Haya, kabla sijaondoka na kijiti hiki kumkabidhi Fatma Likwata akikupeleka viwanjani. Sasa ni ndani ya pazia la Uchumi Zoni, na kubwa hapa ni shirika la hifadhi ya jamii NSSF lenyewe limepanga kuwafikisha mahakamani waajiri ambao hawawasilishi michango ya waajiriwa wao kwa wakati mwafaka. Na shirika la fedha la kimataifa IMF limepongeza juhudi za China za kukabiliana na madeni makubwa. Azizi Kindamba ameandaa mkusanyiko wa taarifa hizi na zinafafanuliwa kwa kusomwa na Gwalugano Mwakalobo.
Kwa wafanyakazi wanaoingia katika mfumo wa maisha ya kuajiriwa, furaha kubwa ni pale wanapobaini kuwa makato yake ya mwezi yanaingia katika akaunti yake kama ambavyo mkataba wake pamoja na mwajiri wake unaonesha. Lakini kwa waajiri zaidi ya 3,000 jijini Dar es Salaam, furaha za waajiriwa wao bado zinategemea majaaliwa, na sasa shirika la hifadhi ya jamii NSSF linasimama na kuwataka waajiri hao kuwasilisha mara moja michango hiyo. Kaimu mkurugenzi uendeshaji wa shirika hilo James Oigo ameeleza kuwa katika jiji la Dar es Salaam pekee hadi kipindi cha mwezi Machi, waajiri zaidi ya 3,000 wanadaiwa kutowasilisha michango ya wafanyakazi wao yenye jumla ya shilingi bilioni 21.4 kinyume na sheria.
Dar es Salaam peke yake tuna waajiri ambao tunawadai michango, jumla ya waajiri 3234 wako Dar es Salaam ambao kwa mwaka huu wa fedha kuna vipindi hawajalipia.
Amebainisha kuwa tayari shirika hilo limewasiliana na mkurugenzi wa mashtaka DPP, vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na mahakama kwa ajili ya kuwachukulia hatua kali za kisheria waajiri hao.
Tutafungua mashtaka mahakamani na pia nimesema tumeshawasiliana na mkurugenzi wa mashtaka na ametuhakikishia kutupa ushirikiano kwamba hizi kesi zetu zitakapoenda mahakamani zitakwenda kwa haraka zaidi, kwa sababu ni kesi ambazo ziko wazi.
Kwa mujibu wa sheria, ni kosa la jinai kwa mwajiri anaposhindwa kuwasilisha michango ya wafanyakazi, ambapo mwajiri anaweza kufungwa kifungo kisichopungua miaka 2. Na shirika la fedha la kimataifa IMF limesema juhudi za China za kukabiliana na madeni makubwa ya kampuni na mikopo mibaya zinapongezwa na ni za kutia moyo. Kufuatia kuongezeka kwa madeni ya makampuni na mikopo mibaya, China imetambua umuhimu wa kupunguza madeni na kufunga viwanda vinavyozalisha kwa wingi lakini haviingizi faida na pia kuwa na bidhaa nyingi kuliko zinazoweza kuuzwa. Aidha, ili kuweka uwiano na kupunguza hatari za mikopo mibaya kwa benki, China inazingatia kuchukua hatua madhubuti zikiwemo kubadilisha madeni na mikopo mibaya kuwa hisa. IMF imesisitiza kwamba hatua hizo zinaweza kusaidia kukabiliana na matatizo yakiwemo kuongezeka kwa madeni ya kampuni.
Haya, hivyo ndivyo tulivyokuwa ndani ya Uchumi Zoni. Mimi ni Godfrey Kusolwa na hii ni Clouds Habari. Endelea kubaki nasi.
Matokeo unayefahamu, lakini undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Kwa taarifa za michezo za kina zenye tija na za wakati huo huo, ungana na Viwanjani leo.